Public. Let your blessings
First of all, she's my wife.
Murugi Maina, of the Lands Committee in Parliament.
MP North Mugirango constituency.
Cosmas Ehonya, audio officer recording the proceeding.
Advance the peace, prosperity, and the welfare of our country.
I'm 71 years old and learned, but I'm a preacher.
This is in response to the letter which you received on 19th January 2024 in respect to the disputed land ownership, LR number 209 9640, owned by Neno Evangelist.
Kwa moyo wangu nimelilia Mungu, kwa hivyo nasikia kama kilio changu kimesikika. My record is this. Mimi nilifungwa miaka 20 from 1972 on and off. Nikaokoka 1989. Nikatoka jela 1992. Na kwa sababu nimeokoka, nikaanza kubebea watu mizigo kule Mombasa. Mtu mmoja akanipatia shilingi 500. Nikaanza kuuza maembe. Na ninahubiri pale Mombasa. Nikahubiri, nikaombea mtu mmoja 1999. Alikuwa ametoka Germany. Alikuwa na blood cancer. Akaenda akaponywa kidogo tu. Akaponywa.
Apostle Ng'ang'a,
Ndio niende direct kwa kiwanja.
Please.
Basi Mungu akaniambia nitoke Mombasa nikuje Nairobi. Nikawa nahubiri kule Ngala, nikaja nikakodeshwa ka kiwanja kadogo hapo. 2004 kabao kakawekwa hapo for sale. Tukakaa, nikafuata hiyo namba, nikaenda Central Bank. Nikapewa wale watu ambao wanahusika na hiyo plot. Tukaanza kuongea na wao. Wakaniuzia 32 million. Nilipe 10%, alafu zingine nilipe 90 days. Nikaenda kwa Equity, tukaagree na wao na nikalipa hiyo 10%. All of a sudden wakaregesha tena kwa tenda. Nikaiona kwa Kenya Gazette. Tukaenda tuka-apply tena. Wakasema unless now you pay 42 million. Tukasign hiyo agreement, nikaenda kwa benki ya Equity. Wakanilipia hiyo title. Nikaanza kulipa 2008 somewhere there, ndio nilimaliza loan. Nikapewa title kwa jina la Neno Evangelism Center. 2020 nikaandikiwa barua na watu wa Railway. Wakasema wanataka kurespond kuchukua title yao. Mimi nikawajibu nikawaambia title nimenunua kwa Central Bank na mimi sina title yao. Hawakujibu barua hiyo. After hiyo barua nikaitwa na CS Macharia. Akaniita kule wakiwa na mtu wa kwa Badi. Wakaniuliza, "Apostle, hii plot ulitoa wapi? Ulipewa na Bishop Margaret?" Nikamwambia hapana. "Do you have papers?" Yes. Nikatoa papers hizo zote nikawekelea hapo. Macharia wakaangaliana na huyo mtu wa Badi wakasema, "We don't have this in our records." Tangu siku hiyo Macharia hakuniita na sikuitwa tena.
Lakini ningetaka kuuliza Apostle Ng'ang'a kama ako na hiyo document zote kuanzia 2004 vile ulilipa Central Bank advertisement kubadilisha from 32 million to 42 million, payment of stamp duty, all that thing, the original title that you are given to go and transfer, and the title ile uko nayo, and most important, because 2006, 2016, 29, 2009 to 2016, yeah, the railways started a master plan for its land in Nairobi, Murang'a, no, Nairobi, Mombasa, and Kisumu. And they advertised for comment. Waliweka kwa gazeti ama ku advertise for comments kusema Kama kuna mtu ana object, kama uli object, I can't, but it was between 2009, I participated in it. Let me declare my interest. We tulifanya master plan from 20, between 2009 and 2016, thereabout. Kama ulipeana, what do you call, objection, kusema hii shamba sio ya railway, ni ya like that. Na kama when you are doing the searches, kama uli engage railways to know kama they have any claim.
Kuna kesi mbili hapa zinapelekana. Kuna kaploti kadogo ka James Maina. Last year nikaenda kujenga, railway wakaja wakabomoa. Nikaenda kotini nikachukua court order. Kadogo kako hapa. Haikuwa neno. Sasa all of a sudden ndio nikaona wameenda kwa neno. Hii niliuziwa 10 million na mama Muhindi through lawyers na nikapata title yake. Sasa mimi nilifikiria kesi ni ya hii kadogo, sasa ikaja kesi zote ya hii. Nasema hivi, mimi nilinunua title deed, niliuziwa na Central Bank. Na nilienda kwa land nika search. Nikaenda Ruaraka nika search. Nikaja kwa railway, kwa City Council, nikapata hii shamba ilikuwa ya Kenya Finance Bank Limited, ambapo ni benki ilianguka, Central Bank wakachukua wauze mali ya hiyo benki, vile nilipata historia. Basi mimi kwa sababu ni Central Bank na ni government, mimi nikakubali kuchukua hii lands, ndio nikalipa hiyo pesa. Nimekuwa hapo miaka yote hiyo, hakuna mtu aliwahi kuja kuniuliza, hata railway mwenyewe, isipokuwa barua hiyo waliniandikia. Nimeona juzi tu kwamba wameenda kotini, nimegrab land. So you hapo sijui, nimepata barua leo asubuhi tu ya kuja hapa. Sasa sikutayarisha hizo makaratasi, niko nazo zote, niko nazo na nilikuwa nimetumia mheshimiwa wakili. Yeah. Oh, sorry. Nimefikiri tuko kanisani. So nilikuwa nimemtumia aje ani present, sababu mambo ya Kizungu labda sitaelewa na nyinyi nayo Kiswahili hamtaelewa. Sasa atusaidie hapo kidogo. Sasa that's what I have.
So it's very true that the letter which we did was on, was it on Monday? I think it was yesterday. That's why maybe you didn't prepare well enough. Kwa hivyo we'll expect tupate hizo papers zote kuanzia wakati ulienda Central Bank, copy of the title and all those other documents, hizo mabarua ambazo ulipata, so that they can assist us in kuelewa the actual position. So I think with that I want to open up to the honorable members if there are issues.
I hope vile umesema uliokoka, information ambayo umetupea ni ya ukweli na ya haki, kwa sababu waumini wako wote watakuwa wanakutazama kwenye televisheni, na wakati hii kesi itakapoamuliwa, kama utakuwa on the wrong side, unajua unaweza lose our congregation.
Ukweli. Yes.
The claim involves, like you've heard, the very first demand came from the Kenya Railway. So ideally, there is a conflict on the Kenya Railway as we speak.
We'll do further consultations with our legal counsels, but in the meantime, just provide that information as directed. Then we'll give communication within that, at least we'll set a date.
We have not said that there is no case in court. We are respondents to some interested parties' matters in court, those that have laid claim on this particular piece. We have not filed a case ourselves. The very first petition that has been done, and the first agency that we file a petition is the parliament, because we feel like our rights are being infringed.
Kwa upande tu wa kanisa, mtusaidie, kwa sababu ni kana kwamba kuna watu wanachezea game chini ili jina la serikali liharibike, kwa sababu kitu ya miaka 20 mpaka sasa unasikia pale inaenda na hatuna mtu wa kutusikiliza. So ningesema tu Mungu hawezi kugrab. Haijaandikwa jina langu mimi, imeandikwa jina la kanisa. Na mnakumbuka Uhuru Park tulikuwa tunahubiri, sasa ilifungwa. Kwa hivyo naomba hivi mtusaidie kanisa lipate mahali hapa mjini, watu wanaweza wakakutana wakaomba, kwa sababu ni kama kuna kitu kinapigana na kanisa. So ndio ningesema kwamba nimeshukuru hata kwa kunisikiliza na udogo wangu, na vile vile hata najua tu vile ule amesema nisiongee uongo, mimi sidanganyagi, hiyo ndio kitu siwezi, na ninaongeaga vile Mungu amenituma. I'm 71 years, siwezi nikadanganya nikiwa hapo. Hili shamba nilipata kutoka kwa Central Bank miaka 18 iliyopita, 20. Nikanunua, nikakopa pesa kwa Equity, nikalipa. Kwanza niliruhusiwa 32 million, baadaye wakabadilika, wakaenda wakasema 42, wakaweka Kenya Gazette, niko na hiyo paper. Basi tukakaa mpaka Kenya Gazette ikaisha, ndio nikaenda sasa nikaanza kulipa hizo pesa, Equity wakalipa, nikachukua title, niko nayo. 2020 nikaitwa na CS Macharia, akaniuliza, "Hii shamba serikali inataka kujua ulitoa wapi?" Wakaniuliza, "Ulipewa na Bishop Margaret?" Maana kuna wakati ilikuwa inakanyagwa na City Council, Margaret alikuwa anafanya kwa lands, akaja akanitetea. So walifikiria ni Margaret alinipatia. Nikamwambia hapana, mimi nilinunua hii shamba. Okay, wakaniuliza, "Do you have papers?" Nikatoa hizo papers zote nikapatia Macharia na mtu wa City Council wa kwa Mbadi wakati huo. Wakati waliona zile papers wakasema, "We are sorry, we don't have this in our records. Apostle, we enda," ilikuwa na wakati wa corona, "we enda, kama tuna anything tutakuita." Tangu siku hiyo hawakuniita. So juzi ndipo nikaona wameenda kotini kwamba niligrab shamba. Saa zingine ujinga wa watu ni mbaya, kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa lands, mimi sifanyi kazi kwa City Council. Mwenye kutengeneza title deed si mimi. Haya, mwenye kupeleka title niliuziwa na Central Bank. Nayo Central Bank, hiyo land ilikuwa ya benki ingine, ilianguka, Central Bank wakachukua, wakauza. Sasa kama kuna any question ya kuiba, basi washike Central Bank na washike hiyo Finance Bank, sababu ndio, na washike mwenye land, ule mwenye kutoa title deed. Let us go to the point. Mimi sitengenezi title deed, ni serikali inatengeneza title deed. Iko original title deed, ukienda utasearch iko, ukienda kwa City Council iko, iliwekwa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipinga. Hii mambo ya nimeiba imetoka wapi? Kuna watu in the government, I will say this clear, I'm 71 years, ambao wanataka kuhujumu wakitumia government. Take this note, wanatumia government wahujumu huko chini na wanapiga kanisa, lakini si hii watapiga. Hii ilienda kwa sababu niko na right zote. 42 million that time ilikuwa a lot of money, tukalipa. Nikaona wameleta ka plan ya kujenga Tatu City. Yangu mimi haikuwa kwa hiyo mchoro yao, walikuwa wameitenga. Kwa hivyo mimi walipoweka, mimi siku respond. Walitenga yangu, barabara ilikuwa imepitia hapo katikati. Kwa hivyo mimi yangu haikuwa kwa hiyo. From that time hakuna mtu aliniuliza. Mi nasema hivi, ICC, land, Central Bank, koti, hao wote ni government. Wote ukienda the end of the day ni government hands. Wote ni mkono wa serikali. Sasa mimi hii ni kanisa, na kama Mungu anaweza akarob kaquarter, nauliza hivi, one day, one time, kutakuja mtu hapa Kenya, mfalme moja ambaye atataka kujua hizo 50, 10,000, 20,000 acres mulitoa wapi? Kama hii kakanisa kenyewe kanakula watu. Nimekasirika, wacha niende. Nimesema hivi, nimeleta makaratasi yangu kwa wenyewe, nilinunua.
Na kama mnataka nyinyi kama government na whoever, njoo mniambie niwauzie. Nataka 200 billions mchukue kwa njia ya kuongea, sababu nilinunua kwa government.